Hapa wengi mko kwenye matanuru yenu ya moto. Unapita tu sasa hivi unaungua peke yako. Ulishalia mpaka machozi yalipotea. Sasa unalia kiume na wewe sio mwanaume. Neno ni moja, utatoka. Neno ni moja, utapita salama. Neno ni moja, malaika atatuma kwenye moto, atapita na wewe. Inua sauti, sema nitatoka kwa jina la Yesu. Lakini kuna tanuru ya moto ya afya. Hebu sema tanuru ya moto ya afya. Acha. Unaugua hafu dawa zote hazifanyi kazi. Na unajua ajenda ya mgonjwa yeyote ni hii, nitakufa. Yaani ukianza kuumwa, akili inakwambia sasa hapa. Juzi kulikuwa na msiba hapa jirani, yule jamaa amekufa, tena alikuwa haumwi kama mimi. Alafu yule kule, unaletewa marehemu wote wanajipanga. Alafu unaanza kupiga mahesabu utakavyolala kwenye box. Hivi ni box au ni sanduku? Alafu shetani anakuja karibu na kuambia nimekumaliza. Alafu akatoa miguu inawaka moto, kiuno kimegoma, kifua kinabana, masikio yanasikia kelele, kichwa kinauma, yani moto umewaka. Unaanza kuhisi Mungu alienda safari. Lakini tumeambiwa kwenye tanuru la moto Shadraka, Meshaki na Abednego walipita. Na wewe huo moto wa afya utapita kwa jina la Yesu. Haijalishi unaumwa nini, natangaza kama mtumishi wa Bwana, utapona kwa jina la Yesu. Useme amina, unyamaze, nimeongea, utapona kwa jina la Yesu. Wameroga, wameapa na mimi nimeapa. Wameapa na mimi nimeapa. Nasema wameapa utakufa, mimi nimeapa utapona. Tuone nani atakayefaulu. Mimi nitafaulu kwa jina la Yesu. Funga ngumi mbili hivi, sema nitapona. Mbona sisikii sauti za watu? Fanya mikono hivi, ngumi mbili. Utaweza kuolewa, utaweza kuoa, utaweza kuzaa, utaweza kujenga nyumba, utaweza kupata biashara, utaweza kupata kazi, utaweza kupona, utaweza kujenga nyumba nzuri, utaweza kununua gari. Natangaza utaweza kwa jina la Yesu. Naona hutaki kusema amina ili Mungu aweke muhuri kwa maneno hayo, lakini utaweza kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa sababu macho ya watu sio macho ya Mungu. Sema amen. Watu wanaona kama watu, Mungu anaona kama Mungu. Kwa hiyo kuna tanuru ya moto ya kiafya, hiyo inakuwa mbaya sana. Watu wanaumwa, unatibiwa, dawa zinadunda. Usisahau kuomba Mungu. Naomba nisikie sauti yako ukisema amen. Halafu usiache Yesu. Sinaongea na mtu hapa. Katika safari yako tembea na nani? Moto wa ndoa huwa ni mbaya sana. Wengine hufa, wengine hutoka wameshaachana. Maana unakuwa moto mbaya kabisa. Kwa hiyo mioto yote, kila mtu utapita kwa moto kwa zamu yako. Sema amen. Mbona usemi sema amen? Mimi kuna vitu nilikuwa siamini. Zamani zilikuwa naamini mtu akiugua ni pepo. Nikaja kugundua hapana, hata watakatifu wanaugua bila mapepo. Hebu shika mkono jirani yako. Mwambie unaweza ugua bila mapepo. Mwambie kaa chonjo uombe Mungu vizuri. Kuna wakati afya inakataa tu kwa sababu miaka imeendelea. Sema amen. Mmeanza kukamata umri wa mtu mzima. Kianza kushika miaka 55, CD4 zinaanza kuyumba, seli za mwili zinapungua, unaanza kuugua. Unahitaji kukaa karibu na Mungu na ushike imani kubwa. Lakini yote katika yote Mungu ni mwaminifu. Hebu sema wewe Baba ni mwaminifu. Inua sauti kama mtu aliyesema Baba wewe ni mwaminifu. Fungua sauti yako sema amen. Kuna wakati mwingine mambo yanagoma tu. Things are not going on. Kuna kitu kinaenda.
Natumia akili zinakataa, marafiki wanatoroka, pesa zinatoroka, na Mungu naye ukimwita aje haraka. Halo, umewahi kusoma maneno ya Yesu? Anasema, Yesu anasema Baba umeniacha. Kuna wakati unahisi Mungu naye afanyaje? Amekuacha. Na Mungu anakupima aone. Sasa wale mnapitia kwenye moto, neno fupi ni ile hapa. Kuna wakati watu wakijaribiwa wanahisi haitaisha. Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Lakini Mungu ni mwaminifu na Mungu atakusaidia. Unatakiwa ujifunze kuendelea kusimama na Mungu hata wakati wa shida, na usijiache ukarudi ndani ya dhambi hata wakati Mungu amechelewa kusaidia. Endelea kuwa mwaminifu. Sinaongea na Mtanzania kwa Kiswahili cha kwao. Hata wakati Mungu amechelewa kukusaidia, endelea kukaa karibu na Mungu. Usikate tamaa ukaenda mbali. Na unajua wakati unapitia katika moto kuna sauti zinaongea, kuna washauri wabaya, kuna ndugu wanakuambia hivi unachelewa wewe kweli miaka yote hiyo hujazaa. Si kuna mganga hapa tu jirani hapa Nyamhongoro, mbona amesaidia wengi? Wanaanza kukuonyesha waganga. Yaani wewe unaona ndoa inayumba kabisa, wakati kuna bibi mmoja hapo hapo Kamanga Igaragalilo anatoa dawa za kurekebisha wanaume, na wewe kwako amezaa. Usipokuwa makini utaingia kuroga. Washauri wabaya wanakaribia wakati wa shida, wanachomekeza maneno yao, wanapandikiza ushauri mbaya. Unajua shetani hawezi kuja yeye kama yeye. Shetani anatuma binadamu mwenzio aje kuletea mambo mabaya. Inua mikono juu. Sema sauti zote za shetani kuanzia leo hazitapata nafasi ndani yangu, sitazitia hata kidogo. Sema mashauri yoyote mabaya kwa jina la Yesu na yakemea leo, potea, toka ndani ya kichwa changu katika jina la Yesu. Naomba makofi mazito kwako, naomba makofi ya kiwango. Asiyeshauriwa, mashauri mabaya yanakuja mpaka kwa viongozi wa dini, yanakuja mpaka watu waliosimama. Watu wanakuambia pitia hapa, fanya hivi, ukienda umeisha. Hapa naongea, kuna watu mmeshauriwa kufanya jambo fulani baya, liache hilo jambo baya umeambiwa ulifanye, usifanye, acha, mwachie Mungu nafasi. Mbona wanaosema mimi ni wachache? Ha. Uwe makini, watakushauri vibaya, watakutumbukiza kwenye shimo. Ukitumbukia wanakaa kando, wanaanza kucheka. Tulisema njoo muone, na yeye ndiye alikuingiza. Anakaa kando. Kwa hiyo simama na Mungu na Mungu atakusaidia. Simama na Mungu na Mungu atakubarikia. Fuata kanuni za Mungu. Vumilia, vumilia tu, vumilia tu, vumilia tu, vumilia tu. Muda sio mrefu Mungu atatokea. Vumilia tu kidogo. Endelea kusimama imara. Endelea kumwamini Yesu. Endelea kuomba. Endelea kushukuru. Endelea kutoa sadaka. Endelea kukesha na kumwita Bwana. Endelea kumkumbusha Jehova. Mkumbushe kila mara. Mwambie Baba umenisahau. Mwambie mbona umeniacha. Nataka nikwambie Mungu hajakusahau. Mungu anakuona, hata kesho atatokea. Mungu ataleta baraka yako hivi karibuni. Mungu ataleta muujiza wako muda sio mrefu. Japokuwa mbele yako ni giza, lakini nuru itaangaza muda sio mrefu. Japokuwa wanaokushauri wakwambia hautafaulu, madhabahu ya rehema inasema utafaulu katika jina la Yesu. Endelea kujipa moyo. Mbona naongea na mtu asiyenielewa hapa kwa jina la Yesu? Endelea kusimama na Bwana. Piga kelele kila mmoja, sema amen. Upande kitabu cha Mhubiri, bahati wapata wote, lakini haiwezi kuwa wote kwa siku moja. Hatuwezi wote kuzaliwa siku moja. Hatuwezi.
Hatuwezi wote kujenga nyumba siku moja. Hatuwezi wote kufunga ndoa siku moja. Hatuwezi wote kuwa wagonjwa siku moja. Na hatuwezi wote kuwa matajiri kwa siku moja. Tunaenda zamu kwa zamu. Kama zamu ya yule ilikuwa jana, zamu yako iko leo. Hebu sema zamu yangu inakuja. Hebu sema maneno ya imani, sema zamu yangu inakuja. Sema zamu ya kubarikiwa kwangu iko karibu. Sema lazima nitabarikiwa. Sema kwa mara ya pili. Ongeza kwa mara ya tatu. Mpigie Bwana makofi yako mazuri kwa jina la Yesu. Utabarikiwa. Kwa hiyo usife moyo.